Njaa hapa nchini. Sitaki kusema mengi, mimi nataka kusema tumeshukuru kwa kualikwa na tuko hapa, tumekuja na maziwa kusupport hii agenda yako kwa hii shule ya Bondo Kosiemo na ile shule ingine ya Hispania. Wacha nitangaze hapa, kampani yetu itasupport programu yako, tutapea watoto maziwa kwa mwaka moja, siku 2 kila wiki. Na ya mwisho, Mheshimiwa First Lady, ukirudi Nairobi unaweza tualika kama ma CEO ama viongozi wa viwanda ya maziwa ya Kenya, tukae chini tuone vile tunaweza saidia hii programu yako iendelee mbele. Mungu awabariki, asante sana.
Asante sana, Gitonga, CEO wa Mount Kenya Milk. It is really my great honor, Your Excellency, Mama Rachel Ruto, to be here, to stand before you as we officially launch the National School Program. This initiative is in line with the Feed One End Hunger program that you spearhead, and really it is a very transformative initiative that seeks to elevate hunger, malnutrition amongst our vulnerable population, particularly our children. Want to extend our gratitude to you, Mama, for your visionary leadership and unwavering commitment to this noble cause. Today, we gather at the Bondo Kosiemo Primary School, and earlier you were in Isebania Primary School, also on the same program, not to just celebrate the launch of the school milk program, the National School Milk Program, but to affirm our collective responsibility to ensure that no child in Kenya goes to school on an empty stomach. In this program, the National School Milk Program that we are launching today, we are targeting 11 schools that has been identified through this program, targeting 11,300 learners as the first phase of the National School Milk Program. The Meru Central processor, one of our processors in the country, is going to support the two schools identified under this program in Migori for 12 months, which they'll be supplying and two servings every week. We want to thank the processor for that commitment and support. We will continue working with the other schools, the 11 schools that we have identified, to ensure that the similar program is implemented fully and, of course, upscale the school milk program. You are aware that the program, that milk is a complete food rich in essential nutrients such as calcium, protein, and vitamins, which are very critical for the growth and development of our children. By providing milk to school-going children, we not only combat nutrition, but also foster culture of dairy consumption. We are aware that Kenya is number one in milk consumption in Africa. This is through such programs of school milk activities that we are launching today. It also goes a long way in supporting millions of livelihoods of our small-scale dairy farmers across the country. We also have confidence that through this program that we have supported in Migori, we'll also have activities to jumpstart dairy programs within this region so that we enhance production and we also enhance consumption within this county and other counties across the country. As Kenya Dairy Board, we are mandated to promote and and regulate the dairy industry in the country. This plays a very, very pivotal role in the success of school milk program and by extension, the Feed One End Hunger program. As we launch this program, let us remember that it's not just providing meals, it's about nourishing the future of our nation. Your Excellency, Mama Rachel Ruto, thank you for your leadership and inspiration to us, and we want to join you and work together to make this program a resounding success. Together, let us feed one and end hunger and nourish the future of Kenya. Thank you and God bless you. Asante sana.
Makofi tena, makofi tena tafadhali. Basi hivi sasa, Mheshimiwa Mama wa Taifa, ni zamu ya viongozi waliochaguliwa katika eneo hili, na kwa niaba yao wote nimwalike mbunge wa hapa Nyatike, Mheshimiwa Tom Odege, ili aweze kushikilia sehemu hiyo ya hotuba fupi sana. Karibu sana Mheshimiwa MP.
Jo Nyatike untie, Jokosiemo dakaneu. You'll allow me, our First Lady, Her Excellency, today you are in Nyatike constituency. On behalf of the people of Nyatike, allow me to welcome you to Bondo Kosiemo and to interact with the people of Nyatike. I must say I'm very happy, and Eric, you'll allow me also to thank you. If you have links and you felt that links would benefit your community, it's a rare gesture which we are getting from you today. Keep it up. We are very happy for you, and we are promising here today that we are going to support every venture which will come out here. I have only three things which I wanted to put across, but before I put them across, I have a number of elected leaders here whom I wanted to present to you today, but we have only 15 minutes to share. Time is not on our side. So when I call you here, please take your 1 minute so that we save time. We get our guests across to pass the message which they brought to us. You'll allow me, because being elected is not easy. Anyanga served us here for 2 terms, even though he has stood here as a national government employee. I want to give him a minute to greet you so that we continue. Honorable Anyanga, welcome.
Asante sana, asante sana, the people of Nyatike. Tom, thank you for inviting me to come and say a word. I thought you were not going to invite me. May God bless you for having done that. The First Lady of the Republic of Kenya, Madam Rachel Ruto, thank you so much. Thank you so much for coming. In this region, since 1963, we have never had a First Lady visiting the people of Nyatike. Thank you so much for coming. We don't take it for granted, but we know for sure that it is going to be a serious change in this region. It is not only for Bondo Kosiemo. We want you to be a mother of all these people. So that today you are in Bondo Kosiemo, tomorrow you'll be in Luanda, the following day you'll be at Sori, because we are in a serious danger in this region. You can see the sun the way it is. It is too much for us. There is no food, there is nothing. There are no roads. With your coming here, our First Lady, I know for sure God is going to talk to you and will come by here and help the people of Nyatike. May God bless all of you. Thank you so much.
Asanteni sana Tom Odege, asante sana Jakonyango Rabala. Jothurwa, be uwinja maber? Be uwinja maber? Ng'euru ni an e ng'at achiel e this region ma President William Ruto omiyo chairman mar nuclear e Kenya mzima. Omiyo nyaka upar motegno ni to Ruto wadhigo kanye, First Lady wadhigo kanye, to be wan achiel kaka koro Agwambo oseloko pache ng'iyo nam. Wabedu achiel kaka jokada nam mondo wapar diriyo mondo maendeleo odonjnwa ei region ma Nyatike, ei region mar Migori County. May the Almighty God help you and may God bless you. Thank you.
Erokamano Muga. We have MCA of the area, Paul Okeo. Paul, come, come, come.
Thank you. Your Excellency, the First Lady, Daktari Ruto, our County First Lady, Daktari Agnes Ochilo, all MPs present, all the dignitaries, and Jokanyasa, Okwe Uru. Allow me take this opportunity to register my sincere appreciation to the First Lady Kenya for taking her time to come and launch this feeding program to Bondo Kosiemo, which is one of my schools in our ward. We lack words to appreciate you, but we can only say, may God bless you always. We have a number of MCAs here. I would want just to request them to raise up so that I read their names and then they wave for us to save on time. Members of the County Assembly of Migori, you can rise up wherever you are. Now we have Mheshimiwa Alice Amolo. You can wave from there. We have Mheshimiwa Han Kieye. Feel welcome. We have Mheshimiwa Eunice Odi, Central Kanyamkago Ward. Thank you. We have Honorable Dande. We have Honorable Beatrice Matengo. Now with us is our County Assembly Clerk, or CPA Bala. You can also wave from there. We also have our Environment Chief Officer with us, Bwana Dalmas Odero. On behalf of all our MCAs, allow me register our sincere appreciation for taking time to launch this feeding program in our ward. We would also request you that in this area, as you have seen, it is dry. Please consider us if you can get us some support on terms of water accessibility. We will really appreciate if that one is done to help our mothers get water, and may God bless you. Thank you.
Thank you very much. I have a colleague of mine, Kuria West MP, who is with us here. I want to invite him to say a word. Honorable Robbie.
Asante sana Bwana Tom Odege, mama wetu wa taifa Bi Rachel Ruto, mama kaunti wetu, PS wetu na rafiki yangu Tom Odege hapa, wazazi wote wale wamefika hapa, Wanyatike, viongozi wa serikali, hamjambo nyote. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane tuone wale wamefurahi mama kufika hapa. Asanteni sana. Mimi nataka niseme moja tu kwa hii area yetu ya Nyatike.
Nataka nishukuru mama kwa kufikiria area hii kwa sababu ametuletea mradi ambaye itatusaidia kiafya. Nataka nichukue nafasi hii pia nimpongeze rafiki yangu na mjumbe ambaye anawakilisha hapa, Bwana Tom. Nyinyi mko na mjumbe ambaye tunafanya naye kazi pale bunge na anajua anawakilisha. Naona vile mnampenda na mmepanga kabisa. Ile nataka kusema saa hii ni kwamba sisi tumekuwa kwa serikali tukipambana na hii area kitambo, unajua ilikuwa opposition. Sasa hivi mimi nataka niwapongeze nyinyi watu wa ODM wote, kwa sababu baba amesema sasa lazima tufanye kazi na serikali pamoja ndio tupate maendeleo eneo zote za Kenya. Na nawapa taarifa kwamba nasikia wale watu wengine wa huko wa mlima wanasema kuwa baba atatoroka rais. Nataka nikwambie baba amekomaa kwa siasa. Leo, siku ya leo pale KICC sahii wameungana, wamepiga karamu chini na wamesema sasa ni maendeleo Kenya, kusonga mbele, hakuna kurudi nyuma. Rais ni mtetezi ya mwananchi yule mnyonge, na ndio maana unaona anatuma mpaka Mama Rachel kuzunguka Kenya kuangalia wananchi. Makofi na anakupa heko. Mama, endelea kabisa. Asanteni sana watu wa Nyatike, asanti watu wa Migori. Migori sasa tuko katika Kenya moja, hakuna kurudi nyuma. Hata mimi najua nimekuwa na rais miaka yote na nikajua rais yale anapanga ndio mazuri kwa hii taifa. Tuko na Hustler Nation ambayo itatupeleka mbele. Rais ni yule yule sasa hivi mpaka 2027, hakuna mtu mwingine. Asanteni sana.
Asante sana Robi, ungesema mpaka 2032 lakini tutaongea hapo mbele. Fatuma Full Network Women Rep Migori. Tukaribishe Fatuma, tukaribishe Fatuma.
Raila wuodigo buro mina kinyi jasakwa Bondo, aneno ka tinde kogikie wang'e de mana nyuok. Raila wuodigo buro mina kinyi jasakwa Bondo, aneno ka tinde kogikie wang'e de mana nyuok. Yawuotwa madongo nokede pinywa kano ringo gi midenyo, tinde kogikie wang'e de mana nyuok. Oginga Odinga nokede pinywa kano ringo gi midenyo, tinde kogikie wang'e de mana nyuok. Jakom maru ber migoye mana lwedo, maru tilite mesa de mana nyuok. Jakom maru ber miriwe mana wede, Ruto kodonje e mesa de mana nyuok. Haleluya! Jokanyasa untie. Migori County untie. Mama wa Taifa, tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Umekuja hapa na katika historia ya Kenya umekuja siku muhimu sana, kwa sababu leo baba yangu na baba ya watoto wako wametia sahihi mpango mpya. Na tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunataka watu waungane, Kenya iendelee mbele. Mama, kule umeketi ukiangalia ng'ambo ile kuna mlima. Mtu asikushtue eti mlima, mlima. Ile ndio mlima ya kamili. Ukiangalia upande huu kuna mlima, upande huu kuna ziwa, nyuma yako kuna mlima gani mnalilia imeenda, iende ikiendaga. Kwa sababu baba akiingia mahali, tunajua ndugu Ruto pamoja na baba, uchumi utaimarika. Tunajua amani itakuwa Kenya. Tunajua uchaguzi unaokuja tutafanya kazi bila kuangalia kabila, bila kuangalia dini, bila kuangalia chochote. Tutaangalia Kenya kama nchi moja. Na hiyo ndio muhimu kwetu sisi kama wamama. Tuko na uchungu wakati watoto wetu wanateseka. Na wakati kuna vita ni sisi wamama ndio tunazika tukilia zaidi. Kwa hivyo mpango ya leo sisi tunamshukuru Baba Raila Amolo Odinga. Ing'eni gima baba osewacho Nyaranyango ndika dhaka dhaka ni apingo ka an ng'a. Ni baba owacho ni gini otimre to koro hata ang' atamre ni gini ok nyal timre to en owuon osewacho ni gini otimre mondo gini otimre.
Dhi timore koso ok dhi timore? Koro wadwa mana konyo Rais mar Kenya William Samoei Ruto tich. Tumeona katika bunge mtukufu rais ametupanga kama watu wa ODM. Ametupatia budget committee. Na budget committee ni kitu muhimu sana kwake kama rais. Ili akubali apeane ikuje kwa upande wa position. Tumeona huyo kijana ako na roho safi na tutamtumbukizia ile kitu wakati ukifika, Mungu akijalia. Namalizia nikisema kaka nuyiera women representative maru nitie matin masetimo to peswa e matin. To Muma go niya, parnegi uru kata ging'eyo donge. Omiyo ang'eyo ni Alendo boda boda noseyudo 200,000 koa Uwezo Fund. Noyudo koso nokuyudo? Nitiere Otati Debe, namiyogi water tank mar 10 liters. Namiyogi catering equipment. Nitiere group miluongo ni Negi Wang'i Youth Group. Oyudo 105,000 e kom mar women rep e ofis ma un ema nuyiera. Sani nitiere Sori Boda Boda, Sori Boat Owners dhi yudo 100,000. To gi moko mang'eny mosekwaya Kanyasa Women for Change ukwaya 200,000. Ang'e ni mbele ka udhi yudo pesano, asego sei matere ofis mamalo. Nitiere the People Sori Boda Boda Youth Group ukwayo 500,000. Adhi hakikisha ni uyudo 500,000, wabiro duogo ka mwachiwe kanyakla gi mbunge maru. Mogik, nitiere Odero Jowi technical midwa ger ka. Mbunge ang'e ni imbe lweti biro chope, an achikou pi. Adhi kunyonu pi mondo kuchako nugedo to un gi pi mugedogo e yo mayot. Tiyore koso ok tire? To gi ambe kaka ang'e susorani, adwa dhi susora ka President Samoei Ruto, koro nyako buonja buonja to gik moko biro mwana mwa donge nyuolo nyako be. Kuom mogik ga duoko nu erokamano, wabiro duogo kendo mondo wawuo. Mama, ukifika nyumbani leo upikie baba ile samaki, umwambie darling, kula samaki kutoka kwa ziwa la baba. Mungu awabariki. Mama, as we had talked with you, there are school uniforms that you'll give to our little boys and girls, and they are here. With your permission, when you think it's okay, you can dress one girl and one boy so that they can also say thank you and bless whatever has come from your hand. Nyaka achiel obi ka gi wuoyi achiel. Nyaka achiel. Nyako matin. In dogo uniform ni ne pod ber. Haya, ma wuoyi. Okay, panda hapa juu. A girl? Shati? Mom, they don't have to fit. Hiyo ni zawadi kutoka kwa Mama Taifa. Ameona watoto wetu wakuwe smart na uniform mpya, na mama tunasema asante sana. Thank you, ma'am. Thank you so much. May God bless you and give you more. Thank you.
Thank you. Thank you, Mama Rachel.
Nice cut. Shika hivi. Sorry, sorry. Mpe shati, mpe shati. Wago erokamano kasto. Say, God bless you, Mama Rachel. You can put it on.
Bless you, Mama Rachel.
Thank you, Mama, so much. The rest of the boys and girls who are here, the teacher will distribute the uniform to you. Thank you, ma'am.
Asante sana Fatuma Full Network. Asante sana our First Lady. I was with our governor yesterday, and governor sent his apologies, but the First Lady of the county is here. Allow me to invite Mama Agnes Ochilo to say a word on behalf of the governor. Madam Agnes, karibu.
The First Lady of the Republic of Kenya, Mama Rachel Ruto, who is also our mother, all dignitaries here present, na wananchi wote, hamjambo. Amoso un be untie, be umor, be uneno gima aneno ni. First and foremost, mpokee salamu kutoka ka Ochilo Ayacko Piny Rachiel Wiyoke. Be urwako. He could have been here today, but you know we are in a broad-based government. Sani offices te oyawnwa Nairobi, ma kodhi ka tidware, kodhi ka tidware, kodhi ka tidware, to wacho mana wach Migori. Koro nokoni aweyo one gimonyalo kelo ne jo Migori, nosepimo na moko, to odhi wachonu en owuon, nikech en gik mang'eny. Mama, I'm saying we are so excited with the broad-based government. Now all the offices are open for us. In fact, they're even looking for us and asking us what we want to be done in our areas. So that's why the governor is not here today, but he sends his greetings and he knows you are here and feel warmly welcomed. Jothurwa, gima mama ni okelonwa kawuono en gima duong'. Ya ng'ama omako owacho wach madhi ei nyathini, mano ng'ama ber koso rach? Mano ng'ama miyo koso ok ng'ama miyo? Dong' mano wayudo mama maber. Kaka sani be weche oselokore, ma sani wan koro wan Ruto gi Baba Damu. Donge en kamano? Donge odhi ritowa makare? Mama, I'm saying you've touched the hearts of mothers. Anybody who takes care of your child also takes care of you. To jothurwa dwa pimou ni Kenya ka pod wan gi kech. Nyiche ripot owuok mochiwo ni Kenya ni kanye. Ka nyiche gitimo research e countries kata pinje 125, to Kenya nyicho wuok namba 100. Ya mano ber koso ok ber? Mano rach koso ok rach? Dong' mano rach? Ka ji nie klas ji 125 to nyathini obet namba 100. Dong' ofail? We are happy that the program you are giving us today will improve our global hunger index because we are lagging behind. And the researchers said if we continue at the rate we are doing, then it will take us 130 years to achieve a hunger-free world. Ere joma biro bet bang' higa 130? Donge onge? Emomiyo akwayou ni wach ma mama okelo ni e, makuru gi lwedo ariyo. Mine, alot cha ok unyal pidho. Dong' unyal pidho kata e dhodi? An awuoro kaka wuon adhi puodho karwako wuoche kendo apuro mawuok kaler kendo apidho alot 200. Ber koso ok ber? Ya dong' udhi temo. Ere ji adi madhi konya temo? Wamor nikech gavana marwa be en ng'ama ohero somo. Emomiyo higa mokalo nogero ECD madhi 140 kendo pod ogero moko. To an be kaka nuyiera muketa First Lady, an be ok aninda ninda. Nitiere gik masemanyo gi tekra mondo mi asir sirikal. Nitiere nyithindo nyicho okelnegi wuoche, moko okelnegi kombe, kendo pod wabro manyo. Kendo gimomora, Mama Rachel has also agreed to partner with me. We are going to come back, and just as his son said that Bondo Kosiemo will never be the same again. I want to reconfirm and reassure you and let you know that Bondo Kosiemo will never be the same again. Be useneno kama PS ariyo bet piny kama? Hello? Be useneno kama PS ariyo bet piny? Muchako neno MD ariyo. Muchako neno MCAs te. Muchako neno nyaka chairman mar nuclear kobet piny. Emomiyo we mean serious business.
And I hope everybody will work to ensure that we achieve what is required of us. Amor kodu, pod abro duogo. Today I don't want to say much because it is not my day. We have our mama today and we are all eagerly waiting to hear what he is going to tell us. To ang'e ni gin weche mabero, gin weche mabro konyowa, kendo gin weche mabro dongowa. Ji adi moyie ni koro mama obed abeda obudh abudha e Nyatike kaa? Mama, they are saying they don't want you to go back. They want you just to be around here. And I know Baba will come. If you stay here 3 days, I'm sure His Excellency will also come. So we will take very good care of you. Otherwise, thank you so much for coming. I have said that we are going to work together and we'll ensure that Bondo Kosiemo will never be the same again. Ero uru kamano. Badhi amos nu Ochilo. Ji adi makona amos Ochilo Ayacko? Chiel wiye oke. Erokamano chuor Nyarongo. Erokamano.
Erokamano ahinya, Madam Agnes. I said I have only three things to say, then I hand over microphone. Our First Lady, you'll allow me again to welcome you to Bondo Kosiemo and in Nyatike West Sub-County. In that landing beach which you visited today, on behalf of the people of Karungu, you'll allow me to appreciate national government for having done the same for us. I know they are planning to do two more, one in Got Kachola and another one in Moro. We are praying for you. We are praying for development to come. Again, in the national government, between now and June, we have been promised a modern market at Sori Center, which I believe will be delivered before June, and we want to thank the government, the national government, for that. In the next 1 week, I'm also doing a market light in Alendo and a market light in Sori Center. And that one is courtesy of the national government. I must thank you for that. Now, back to our people. Where we are today, you can see for yourself. We have a problem when it comes to national government staffing because of the drought you are seeing here. I've really pushed for hardship allowance for those who are working in this locality. There is a report we have passed in parliament, but has not been implemented because we lack political push. I believe now that we have been given freedom to work with the government and support the government. I want to plead with you to help us push for hardship allowance for Nyatike sub-counties, the three of them. Wafanyikazi, si nimeomba hiyo? Number two, when you look at the situation where we are here today, the nearest water point is the lake. The lake from where we are here is 4 kilometers. Our boreholes here are not functional now. We are requesting if we can get a favor so that we get some considerations when it comes to water supply, especially in Karungu. The biggest problem of water in Nyatike is in Karungu. So if you can fix for us or help us to fix water in schools, I think our children will be comfortable and they learn and access water at their areas of studies. My last one for the people of Nyatike now. In this world today, if you don't take your child to school, that family is doomed. We are going to provide bursaries in the next 2 weeks. And bursaries we are going to give to those who have applied only. We are assuming those who didn't apply are comfortable to cater for the school fee for their children. So what I want to say here today, I'm sure there are a number of high school teachers here. You also must help us to push our kids through secondary school. And that secondary school is not only a push, but quality education. You are aware all secondary schools which didn't do well in examination are struggling to attract students. So for those teachers who are here, please, we are trying our level best to give you resources, to give you fee for bursary, to develop school.
Do your effort so that students can identify with your school and be in your school because they'll get right education. So if you are here, please, with us as leaders, we will give, but we expect results from you. Otherwise, people of Kanyasa, people of Bondo Kosiemo, the welcoming you have given the First Lady today has humbled me as your MP. So when we leave this place today, be proud for yourself, be proud for leaders, and let us push Nyatike together. Lastly, my brother Nyanga, you said you were fearing I was not going to invite you. You are my brother. I don't have any problem with you. You know we grew with you together in Luanda Bagwar. We have been brothers. We have been moving together. We only changed the position. So don't worry. God is also with you. You are a chairman, and I'm also praying you to continue to be the chairman. We move together. Thank you very much, and may God bless you.
Asante, tuwapigie makofi viongozi wetu tafadhali. Thank you. Your Excellency, kabla nimwite PS Mweke, naomba nialike the Bridal Choir kwa haraka sana ili watupatie wimbo mmoja, na nafikiri kwa ruhusa tunaweza kuimbia hapa tukimwangalia mama wa taifa, kwa sababu ni wimbo dedicated to her for this particular one. Wakimaliza PS Mweke, PS wetu wa masuala ya livestock ataweza kuchukua jukwaa.
Masikio tutumie talanta tujenge nchi ya Kenya. Tuungane, tuungane, sote tujenge nchi ya Kenya. Bro, bro, bro. Tujenge nchi ya Kenya.
Chief. Mtu leo jamaa.
Si kwa makosa nilizaliwa hapa, nawe si kwa makosa ulizaliwa pale. Bora yote ni mipango ya Mungu, tusije kosoa kazi ya Mungu kamilifu, tupendane wana wa baba mmoja. Si kwa makosa nilizaliwa hapa, nawe si kwa makosa ulizaliwa pale. Bora yote ni mipango ya Mungu, tusije kosoa kazi ya Mungu kamilifu, tupendane wana wa baba mmoja.
Sote tujenge nchi ya Kenya. Wengine macho pua, midomo na masikio, tutumie talanta tujenge nchi ya Kenya. Sote tujenge nchi ya Kenya. Wengine macho pua, midomo na masikio, tutumie talanta tujenge nchi ya Kenya. Sote tujenge nchi ya Kenya. Wengine macho pua, midomo na masikio, tutumie talanta tujenge nchi ya Kenya. Sote tujenge nchi ya Kenya. Wengine macho pua, midomo na masikio, tutumie talanta tujenge nchi ya Kenya.
Wapi makofi na vigelegele? Hao wanaitwa The Bridal Choir, kwaya ambayo inahusishwa naye Bwana Eric Makiakaga. Natumai kwamba tumefurahia sote. Kwa wakati huu, Mheshimiwa First Lady, niruhusu nimwalike katibu mwandamizi katika idara ya kitaifa ya ustawi wa mifugo, Mheshimiwa Jonathan Mweke, karibu sana.
Asante sana. To our guest of honor today, Her Excellency Madam Rachel Ruto, First Lady of the Republic of Kenya, my colleague PS Mr. Joseph Motari of Social Protection, our MP for Nyatike, Bwana Tom Odege, Mama County Fatuma, Madam Agnes Oyako, viongozi wote na wananchi wa area hii, hamjambo? Hamjambo tena. John Nyatike, hamjambo? Asanteni. Kabla sijasema matatu, tafadhali muniruhusu, Your Excellency, niite Bwana Joseph Motari, katibu mkuu wa Social Protection na mtoto wa hii area, akuje asalimie wananchi. Karibu PS.
Asante sana ndugu Mweke, mama wetu wa taifa Mama Rachel Ruto, pamoja na viongozi wote ambao tumehudhuria hafla hii. Mimi kwa majina naitwa Motari, na vile mmesikia mimi ni mtoto wa nyumbani. Mimi natoka hii Migori County. Sitakuwa na mambo mengi, yangu ni kuanza kushukuru wewe mama wetu wa taifa kwa kupata nafasi hii ili utukumbuke na ututembelee, ukae na sisi katika hii kaunti. Tumeanzia kule Isibania na sasa tumefika huku, na sisi kama wakaaji wa kaunti hii tumefurahia sana pamoja na wale umeandamana nao. Your Excellency, sisi kama idara ambayo inahusika na mambo ya watoto, niseme wewe umekuwa mstari wa mbele sana kutusaidia kusukuma hili gurudumu, kwa sababu mambo ya watoto kwa kweli ni makubwa, yanahitaji mkono wako, na sisi vile uliona ni vyema utusukumie hii gurudumu, tunasema asante sana kama idara ambayo inahusika na watoto. Mama wa Taifa, ni vizuri nieleze wana Migori ya kwamba kando na hii kazi ambao unafanya, pia serikali nayo haijanyamaza. Serikali katika ule mpango wa Inua Jamii tunasapoti katika kaunti hii watoto 13,000, na hiyo wote tunalipia wao school fees ya 325 million. Kwa hivyo, Your Excellency, wale watoto ambao ni yatima, Huwa tunawashika mkono ili tuhakikishe kwamba wamemaliza secondary schools. Your Excellency, katika ile Presidential Bursary Fund, katika hii Migori County peke yake tuna support watoto 400 ambayo pia inachukua pesa taslimu za Kenya milioni 5. Na pia nimwambie mheshimiwa kupitia kwako mama wa taifa ya kwamba we are coming with a program for this Nyatike constituency which is called Economic Inclusion Program. Na hiyo itasaidia sana watu wa Nyatike hasa kufanya biashara ile ndogo ndogo kwa wale ambao wako chini kimaisha. Since we deal with only the vulnerables, then we are coming down, Mheshimiwa Tom, to touch the people who are below the pyramid. So we'll grow them and then we make sure that they graduate out of poverty. Nakumbuka vile kampeni sisi tulifanya under bottom up economic transformation agenda. So we are touching the ones who are at the bottom of the pyramid. Sitataka kuendelea zaidi, Our Excellency, mimi ni kuungana na wananchi wa Migori na viongozi wote kusema ni asante sana and may God bless you.
Asante sana PS. Mama wa Taifa, yangu pia sio mengi zaidi, ila ni furaha kwa sababu ya hii mradi yako ya Feed One End Hunger. Tunajua afya ya watoto wetu ni kitu ya maana zaidi, na leo ile maziwa imepatiwa hapa kwa hii shule itasaidia watoto wetu na afya yao. Tumesikia maziwa inakuanga na calcium, inasaidia mifupa zaidi, inakuanga na protein na kisha inakuanga na vitamins. Na hiyo afya ama nutrition itafanya watoto wetu wasome vizuri, wakuwe chonjo kama wako kwa darasa, na kisha waendelee kupeleka maisha yao mbele vizuri zaidi. Ya pili, mama wa taifa, hii mradi inaonyesha hii serikali yetu, the broad-based government, iko na hamu zaidi ya kuhakikisha watoto wetu wasome, focusing on education, na pia kuhakikisha tumechunga watoto wetu. This government, like PS Moteri says, has a lot of interest in child welfare. Ndio unaona Her Excellency Madam Rachel Ruto analeta hii mradi kusaidia watoto wetu wa primary school. Ya tatu, mama wa taifa, hii mradi itasaidia wakulima wetu wa maziwa, the dairy farmers, kwa sababu tukianza kupatiana hii maziwa kwa mashule, then there will be a lot of demand for our milk, na wakulima wetu wa maziwa wataweza kufanya biashara mzuri, ndio wazalishe maziwa walete hapa kwa mashule, watoto wetu pia wapate maziwa, waendelee kuwa na afya mzuri. So it will help us with our production, and not just production of milk, Your Excellency, but also production of safe milk. Na ndio tunazunguka hii Kenya mzima tukisema to vaccinate ng'ombe zetu so that we can ensure our cows are not sick. Ng'ombe ile imegonjeka itatoa maziwa mbaya na hiyo itaumiza watoto wetu. Ndio tunasema tupige ile chanjo ya foot and mouth disease for our cows, na pia kwa nyama ya mbuzi PPR disease, ndio tuhakikishe ile chakula tunakula kutoka ng'ombe na kondoo na mbuzi, it is safe for human consumption. Also, Your Excellency, as we are producing milk and meat, tunaambia wakulima wetu kupitia counties tufanye breed improvement, ndio tuzalishe maziwa mingi, tuhakikishe tumezalisha hiyo maziwa isaidie watu wa Kenya na ingine to export. And Your Excellency, here we are joined by Madam Bernadette, Dr. Bernadette Misoi, who is the Managing Director of KAGRC, the Kenya Animal Genetics Resources Organization, akiandamana na Madam Kibogi of the Kenya Dairy Board. Tunafanya kazi na wao vizuri kuhakikisha tumesupport wakulima wetu. Kumalizia, Your Excellency, we know that every child deserves a healthy start. And that is why I really want to thank my friend, Mr. Gitonga from Meru Dairy Cooperatives, for donating to this program of yours of our school milk feeding program. And we want to say asante sana Bwana Gitonga kwa sababu umesaidia hawa watoto, na pia kuuliza processors wengine wale wanatengeneza maziwa, let us also expand this school feeding program ya maziwa, ndio tuingie mashule mingi zaidi, tusaidie watoto wetu, serikali ifanye kazi yao, na pia the private sector ama wanabiashara wafanye kazi yao. Your Excellency, I'd like to stop my remarks there. And now it is my single honor and pleasure kukukaribisha hapa ndio uongee na hawa watu wa Nyatike, na tafadhali wananchi wapendwa, tusimame kwa heshima ya mama taifa na makofi na vigelegele tukikaribisha mama wa taifa asalimie na ongee na nyinyi. Asanteni sana.
Asante sana. Tunaweza kuketi. Tunaweza keti. Tunaweza kuketi. Nafikiria mnaweza kunisikia sasa. Tunaweza kuketi. Honorable Jonathan Mueke, Principal Secretary, State Department for Livestock Development. Joseph Motari, Principal Secretary, State Department for Social Protection and Senior Citizen Affairs. Agnes Ochilo, spouse to the Governor, Migori County. Honorable Fatuma Mohammed, Women Representative, Migori County. Honorable Tom Odege, Member of Parliament, Nyatike Constituency, elected leaders present, distinguished guests and partners, honorable learners, ladies and gentlemen, good afternoon. Omusu jothurwa, udhi nadi, opak Yesu. Watu wa Bondo Kosiemo, Bwana Yesu wasifiwe. Mbona sioni furaha na mikono yenu? Bwana Yesu wasifiwe. Opaki Yesu. Today is a memorable day for the children of Kenya as we launch the pilot phase of the school milk program, targeting our primary school learners as part of the Feed One End Hunger initiative. This morning, when I shared our plan for the day with our president, Dr. William Ruto, he expressed his appreciation for the idea of our Kenyan children enjoying a packet of milk while at school and sent me with his greetings. Mnamsalimia rais. Asante sana. We have wonderful memories of the Nyayo Milk Program, initiated by the government in 1979. This program ensured that millions of children across Kenya had access to milk as a source of nutrition and an incentive for learning. During our time, none of my schoolmates ever missed school when Maziwa ya Nyayo was in the school program. We are grateful for the technical support of the Kenya Dairy Board and the oversight of the State Department for Livestock Development. Asanteni, thank you for your valuable input into the pilot school milk program we will launch today. To Madam Margaret Kibogi, together with your team, we say asante sana. PS Mueke, we say thank you very much. Ladies and gentlemen, education is the sure foundation of a thriving nation. The government guarantees this right for every child through the Ministry of Education's 100% enrollment and retention policy.
This directive requires us to unite to remove barriers that deny our children this sacred opportunity. One of such barriers is hunger. As a trained teacher, I know it is challenging to teach hungry children. Hunger continues to be a silent crisis, impacting the cognitive and physical development of our young ones. Kenya has committed to providing 10 million school meals by 2030. Currently, we are feeding 2.5 million children, leaving 7.5 million children in need of intervention. As the mother of the nation, I was requested by our president during International Women's Day 2024 to amplify the voice of children in Kenya. We have gladly taken up this request with an initiative known as Feed One, End Hunger. We have started several projects under this initiative intending to support school feeding sustainability. First, we're establishing school kitchen gardens in public primary schools to support the meals offered and teach children practical skills in food production. We are targeting 2,000 schools and have established 2 such gardens today. Secondly, in response to climate change and the need for improved fruit intake, we have established over 500 school fruit gardens and intend to triple in 2025. We have also established 2 fruit gardens today with the support of KALRO and KEPHIS. And we say thank you very much to KALRO and KEPHIS. Third, women are the backbone of household food security. Through partnerships with the Ministry of Agriculture and Development Partners, we are equipping women with agribusiness training to establish kitchen gardens at home. The pilot school milk program we are launching today will benefit 11 schools in 5 counties. A packet of milk twice every week for 1 year will boost concentration, improve performance, and increase school enrollment and retention. My office will further organize for the borehole in the school to be repaired back to functionality. We will also identify a site for an extra borehole to ensure that we have enough water for the students and the Bondo Kosiemo community. Ladies and gentlemen, I want to speak to my dear children. Education is the great equalizer, regardless of your origin or background. Each one of you has an equal chance to succeed in life. As the leaders here commit to ensuring that you do not learn on an empty stomach, please assure me that you will be obedient to your teachers and parents and work hard to the best of your ability. We have agreed with your teachers that you will be taught practical skills in food production through the 4K Club. When you go home over the weekend and during the holidays, ask your parents for permission to set up a similar kitchen garden at home. I urge the parents here to set up similar kitchen and fruit gardens at home to support the nutrition of our children. This will supplement our ongoing efforts to feed our children at school. I call upon our members of parliament to prioritize our children's education and nutrition by allocating a sufficient budget for a national school meals program. I urge our county governments to allocate similar budgets to school meals and rally behind this initiative. A packet of milk in the hands of every primary school child is a key to their future, our farmers' prosperity, and our economy's growth. I challenge each of you to take just one small step towards ending hunger in Kenya. Imagine our collective impact if each one of us here feed at least one hungry child. It is now my singular pleasure to declare the pilot school milk program officially launched. Let us work together and put a packet of milk in the hands of every learner in Kenya. Thank you and God bless you. Ninapoenda kuketi, ningependa tena kusema asante sana. Kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa Nyatike, hapa Bondo Kosiemo. Wacha pia niseme asante kwa viongozi wote ambao wanaendelea kufanya kazi katika sehemu hii ya nchi yetu ya Kenya. Na wacha nimshukuru ndugu yangu na rafiki yetu Eric Makakiage ambaye aliweza kukutana na mimi na akanieleza shida ambazo zinakumba watu na haswa watoto wa hapa. Na ndio maana tumeweza kufika hapa siku ya leo. Na najua kwamba tukisimama hapa leo, hapa ni mfano tu ya mashule mengine katika nchi yetu ya Kenya ambaye yako na changamoto kama hii. Mimi ningependa kuhakikishia wananchi wetu kwamba rais wetu pamoja na serikali yake wanafanya juhudi yote kuhakikisha kwamba watoto wetu wa Kenya wanasoma vizuri na wako na vyakula shuleni. Najua tumeenda pale Sori Beach na kina mama wameweza kutuambia mambo mengi, na najua mheshimiwa MP wa hapa ametuhakikishia kwamba kuna mpango kupitia serikali kuu kuhakikisha kwamba hiyo soko ya Sori itaweza kujengwa kabla ya mwezi wa 6. Na mimi pia kwa sehemu yangu tutasaidiana, ile ndogo ambayo tunaweza kufanya kwa ajili ya kina mama tutafanya pamoja. Najua kwamba mheshimiwa amesema kwamba barabara ilikuwa imeanzishwa kutokea Migori kukuja hapa Sori, lakini hapo katikati imesimama kidogo. Nafikiria nitamkumbusha rais na pia wale ambao wanahusika ili hiyo barabara iweze kumalizika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mbunge pia ameguzia mambo ya hardship allowance. Mheshimiwa, I want to assure you that I will also talk to the relevant authorities to make sure that at least we can actually see this is a hardship area. Unajua wakati mwingine Waswahili wanasema tembea uone mengi, na pengine unaweza kuambiwa juu ya mahali, na kwa sababu kuna sehemu zingine ambazo ni nzuri hapo huwezi kujua. Lakini mimi kukuja kwangu hapa siku ya leo nimeona kweli hapa kuna changamoto, na ingekuwa bora kama watu ambao wanafanya kazi hapa wangeweza kupata hardship allowance. Nafikiria tumesema mambo ya maji, na kuna mtu amesema kwamba maji ni uhai. Tutaendelea kuona wakati mwingi tunapata washikadau ambao wanasema kwamba wanataka kuchimba maji. Tukipata wao, tutaweza kuwaelekeza sehemu hii ili waweze kuchimba maji kwa ajili ya mashule yetu. Maana ukichimba maji kwa shule sio ya mtu binafsi, itaweza kufaidi jamii nzima na haswa watoto. Kwa hivyo mimi ningependa tu kuhakikishia kwamba tutafanya kila jambo kuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika sehemu tofauti ya nchi yetu ya Kenya. Na mimi nawaambia kwamba tuko na rais ambaye anajali maslahi ya watu wa Kenya na anafanya kila jambo kuhakikisha kwamba kuna usawa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo, people of Nyatike, people of Bondo Kosiemo, please stay assured that your issues will be handled. It's just a matter of time. Asanteni sana, tunawapenda. I know it is not the last time we are coming here. God willing, we will come again because we love you and we love the people of Kenya. May the good Lord bless you and may the good Lord make his face shine upon you. Asanteni sana.
Tusimame sote. Pongezi kabisa Mama Rachel Ruto. Mama Rachel Ruto. Bondo Kosiemo hoye! Basi Mama wa Taifa, tutaita the Bridal Choir waimbe wimbo mfupi tunapoleta lori hapa karibu, lori ambalo limebeba maziwa, na ninafahamishwa kwamba baada ya picha kila mtu aliye hapa ataletewa maziwa mahali ameketi ili aweze kwenda naye nyumbani. Kwa hivyo moja kwa moja tupate wimbo.
Sote tu wanawake Mungu.
Sisi sote, amani ni jukumu letu. Let us preach peace. Wana Choir.
Sisi sote tuelewe jambo moja, amani ni jukumu la kila mmoja. Tusikubali kamwe vita kati yetu, tuhubiri amani kwenye pembe zote. Sisi sote tuelewe jambo moja, amani ni jukumu la kila mmoja. Tusikubali kamwe vita kati yetu, tuhubiri amani kwenye pembe zote. Pale kwa chuki nilete upendo, penye ugomvi nilete amani, kwa utengano nilete umoja. Sisi sote tu wanawake Mungu. Pale kwa chuki nilete upendo, penye ugomvi nilete amani, kwa utengano nilete umoja.
Asante, asante, asante. Thank you. Thank you, thank you. Asante. DJ.
Sisi sote tu wanawake Mungu.
Asante. Asante. Mbaki tu hapo hapo. Tumwalike sasa mama wa taifa aje upande huu, na yeyote ambaye nitamuita hapa kupiga picha pia yeye atakunywa. Karibu sana mama wetu wa taifa. Mama atawapa wanafunzi wawili maziwa na kisha kupigwa picha nao. Atamkabidhi Oprah Winfrey na Jofas Martin maziwa kila mmoja. Haya,